Kazi zinafanywa na watu wa chini, wao wanapata mishahara mikubwa. Na ndiyo maana nilikwisha zungumza hadharani na leo narudia, wale waliokuwa wanapata mishahara mikubwa nimeshasema itakuwa ni mwisho milioni 15 na kushuka chini, ili hizi zingine tuzisevu tuwapelekee watumishi ambao wamekuwa wakipata mishahara midogo. Tanzania hii ni yetu wote, na ndiyo maana tuna wajibu wa ile tume ambayo imetambulishwa hapa ya kupitia mishahara yote ndani ya serikali na mashirika. Pamekuwa na watu wa makurugenzi kwenye mashirika wanawahonga board member, wanapitisha mishahara wanayoitaka wao. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huu. Wasiotaka kufanya kazi kwa sababu walizoea mishahara ya milioni 30 waache kazi hata leo. Haiwezekani katika nchi moja mtu mwingine anapata mshahara wa milioni 30 halafu mtu mwingine anapata 300,000. Kwa hiyo mnapoona tunasimama kupambana na haya mambo, naomba wafanyakazi mtuombee. Lengo letu ni zuri la kuhakikisha Watanzania wote wanafaidi matunda ya Tanzania yao. Siwaonee wivu wanaopata mishahara mikubwa, lakini nataka kama tunapanda tupande wote. Kila mmoja anataka mshahara, hata mimi nataka mshahara, lakini ni lazima twende pamoja kwa ajili ya kujenga uchumi kwanza wa nchi yetu, na wale wa chini nao wafaidike. Ndugu wafanyakazi, swala lingine ni swala la tofauti ya mishahara ambalo nimelizungumza. Tayari tumeanza kuchukua hatua kuhakikisha tunakuwa na mfumo wa mishahara ambao unazingatia vigezo na uzito wa kazi na kupunguza tofauti kubwa ya malipo ya mishahara kwa kuoanisha mishahara ya watumishi wa umma walioajiriwa na serikali kuu na serikali za mitaa na taasisi na mashirika ya umma. Tunataka watumishi wa umma wafaidi matunda ya kazi kwa kuzingatia uzito wa kazi wanazofanya kwa misingi ya haki na usawa. Aidha, kufuatia marekebisho ya sheria ya taasisi ya kazi namba 7 ya mwaka 2004, tumeunda bodi mbili za mishahara. Bodi ya mishahara katika sekta binafsi inayosimamiwa na waziri mwenye dhamana ya masuala ya kazi na ajira, na bodi ya mishahara katika utumishi wa umma inayosimamiwa na waziri mwenye dhamana ya utumishi wa umma kama ambavyo ndugu Mgaya alivyopendekeza. Majukumu ya bodi hizi ni kufanya uchunguzi na kupendekeza kima cha chini cha mshahara katika sekta husika. Ni matarajio yetu kwamba bodi hizi zitatekeleza majukumu yake kwa weledi kwa kupendekeza viwango vinavyozingatia hali halisi ya uzalishaji na tija ya uchumi wetu. Swala lingine ni hifadhi ya jamii. Serikali ya awamu ya 5 inalenga katika kuhakikisha kwamba wananchi wengi zaidi watafaidika na mfumo wa hifadhi ya jamii nchini kuliko ilivyo sasa. Kwa mfano, tunataka wananchi wengi zaidi wajiunge na bima za afya ili wawe na uhakika wa matibabu. Tunaendelea na juhudi za kupanua wigo wa mfuko wa bima ya afya vijijini, yani Community Health Fund, na pia kuwezesha wafanyakazi wengi wa sekta binafsi kujiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya, National Health Insurance Fund.